Hello guys, my name is Doreen Khavetsa. Kindly, for those who have not yet subscribed, please subscribe, share, comment na ulike. Kindly. Usikuwe na watch tu na hata huja subscribe, please. Nipatie tu subscription moja. Nataka kuanalyze story fulani hapa ya Sama. Kuna watu ambao hawaelewi. Kuna hii story ya Sama kule kwa Samaritan TV. Imekuwa miezi karibu 3 hivi. Samaritan alikuwa njiani akitembea akitafuta couples. Na akapatana na mama na baba. Wakati alisanitize hao couples, ikaonekana kuna hii couple, kuna mke. Bwana alikuwa sawa, lakini bibi alikuwa anafanya biashara na biashara anafanya ni illegal. Iliwezekana kupatikana kwa simu ya mama, ana kidnap watoto na ako na kikundi chake, na si kikundi tu, ni chain. Ni chain yenye haiwezi isha. Wana kidnap watoto, wanachukua, wanaenda wanatoa bone marrow. Hiyo bone marrow sijui inatengeneza uji, the so called uji power. Watu wanapenda kunywa uji. By the way, hata nimekuwa kazini, kuna mama aliniletea uji. Akaniuliza utanunua uji power? Nikamwambia hey, mimi sikunywangi hiyo. Kwa sababu tu ya historia ya nani? Ya Sama. Sasa wamejaribu kufuatilia hii story. Wakifuatilia hii story wanapata mwingine. Wakifuatilia huyu kuna story nyingine tena inaibuka. Wamejaribu kuokoa Sama na plus the team DCI. Wamejaribu kuokoa sana na wameokoa watoto wengi sana. Kuna mchanganyiko ya Waluya na Wakisii, sijui ni Wakikuyu. Mimi kitu inanishangaza hapa, kuna mama Waluya wametoka tu Western vizuri. Wanakuja Nairobi, wanakuja kushika watu, wanashika watoto wenyewe wakitoa bone marrow. Alafu anasema ati anataka hiyo pesa isomeshe watoto wake, sijui akafanya akalime, sijui akafanye nini. Imagine wewe unaua mtoto wa mtu ndio usomeshe watoto wako. Unasahau hii laana inatoka kwa watoto inakuja kwa watoto wako. Sasa kuna hii funny part. Samaritan akiwa kwa ground. Sasa DCI anashinda tu, Samaritan kaa chini, Samaritan wacha, Samaritan toka hapo, Samaritan. Samaritan asikii, kazi yake ni kuenda huku na huku na huku. Anaruka hata kushinda ule kachura. Na mtu anatafuta hapa ni gaidi na ako na bunduki hata ile alinyang'anya DCI. Alichukua bunduki ya DCI na bado anaifuatilia. In that process ya kufuatilia ile bunduki, wakapata bunduki ingine ilikuwa imechimbiwa chini. Kuna magaidi hapo wamepoteza uhai, magaidi kadhaa. Na kufuatilia hii bunduki imeokoa watoto wengi. Kuna watoto walikuwa wanapatikana kwa shimo, kuna wengine wanapatikana kwa nyumba, kuna watoto wanapatikana kwa bambu, kuna watoto wengine wanapatikana kwa mandizi. Na kuna wengine washauliwa. Na kuna watu wameumia kwa hii mission. Sasa kuna huyu director wa Sama bado. Imagine hiyo yote kurisk hiyo marisasi yote mashida zote. Jamaa alikuwa tu sawa. Amekuwa na kamera all through, hope nani ya Sama na mlipanga nini ile ya allowance. Jamaa amefanya kazi nzuri sana na kamera. Imagine anashinda hata risasi ikilia analala chini anamulika. At least nani Sama apate content. Sama naye na kichwa tu. Anaambiwa atapigwa kichwa asikii. Sama chukua mtoto peleka kwa gari, Sama asikii. Ni kama anataka kufunga mtoto arudi mission. Na umwambie peleka mtoto kwa gari. Sama asikii. Lakini siwezi mblame sana juu Sama anataka kuonesha watu ni nini kwa ground. Kitu anasahau ni eti ana risk. Ana risk maisha yake. But hiyo team by the way imefanya kazi nzuri sana. Na DCI nani Godi. DCI Godi amefanya kazi nzuri plus the team, the whole team imefanya kazi nzuri maana wamejaribu kuexpose hawa watu. Na hivi venye tunaongea Kachura alijaribu kuponyoka 2 weeks ago. Hajapatikana, ametafutwa hapatikani. But we hope kuna video inaenda kupremiere kesho. Tunaenda kupata huyo Kachura. Na huyo Kachura akipatikana ni auawe tu. Sasa shida ni eti huyu madam anajiita Liz, huyu mwenye amekuwa akirecruit vijana wote kwa hii kazi ya kuuza nini bone marrow, as in kuuza mili ya watoto na parts na bone marrow. Shida huyu mama wakiua wengine ana recruit wengine. Mi sijui mbona vijana wadogo wadogo hivi wanakuwa wanashawishiwa na pesa kidogo. Sijui mnaingia kwa bangi, wanaanza kunywa bangi. Unaambiwa kuna job huko, hata hujui ni job gani. You can just imagine. Unachukua mtoto wa mtu unamgonga, anaanguka na kufa, alafu unaanza kuoperate.
Juu walisema wana design wanatoa hizo bone marrow, wanagonga kichwa hapa. Akianguka anapoteza fahamu, so wanatoa bone marrow kwa mgongo. You can imagine mtu anaweka mtoto chini na anachinja. Ndio mjue ushetani umeingia Kenya. Si vitu si za rahisi rahisi venye mnafikiria ama ya kawaida. Hii ni ushetani unaingia. Na ushetani ukiingia, boys mimi sijui nini hufanyika, wanaanza kuongea lugha same. Wanaongeanga lugha moja by the way. Ndio hii ball. Mimi kitu ningeweza kusema, kina mama, saizi wa shule zimefungwa, mlinde watoto wenyu. Mtoto akitoka chunguza mtoto ameenda wapi. Ukituma mtoto fuatilia. Maana saizi mambo imekuwa mbaya. Kwa plot, kuna mama nilisikia akisema ikifika saa 2 asubuhi, wamama wanaanza kupika, wengine wanaosha vyombo. So mtoto hiyo saa anakuanga akicheza huko nje. Au anapata that opportunity ya kwenda kugrab huyo mtoto, wanamuiba. Kitambo mama amalize kuosha vyombo na kupika chai, akitafuta mtoto akunywe, akuja akunywe chai, au ashaondoka na wameenda na mtoto, na hivyo ndio mtoto anapotea. Na kuna wengine wanashikiwa tu njiani. Mtoto anaenda anatoka shule then anapotea. Wewe unarudi shule kuuliza mwalimu mtoto hakufika, kumbe mtoto alipotelea njiani, walimkidnap. Kando na hiyo, kwa plot huwezi trust mtu. Jua vijana wenye unaona hao wenye wako kwa plot, of course wanaishi na wengine kwa plot. Hao watoto wanatoanga wapi kama si kwa plot? Juu mimi sioni kama mtoto anaweza patikana kwa msitu. Wanaiba watoto wanapeleka kwa msitu. Kina mama na wanaume pia, mchunge watoto wenyu. Mimi hata nimekuwa job leo, kukakuwa na mama mwingine anakuja ati anauza uji, ananiambia, "Kai, leo utakunywa uji?"